Serikali ya kaunti ya Meru imetoa onyo kwa wafanyikazi wa ardhi kutoka kaunti hiyo wanaosemekana kunyakua ardhi ya umma kuwa chuma chao kimotoni. Ziara ya kuchunguza unyakuzi wa ardhi katika kaunti hiyo umebaini jinsi wawekezaji wa kibinafsi wamenyakua ardhi na kujenga majengo ya kibiashara na sasa wameitishia kubomoa majengo hayo. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakuu wa serikali ya kaunti ya Meru wameelezea kughadhabishwa kwao na unyakuzi wa ardhi unaoendelea katika kaunti hiyo na kutoa onyo kwa wawekezaji wa kibinafsi wanaotuhumiwa kuendeleza biashara hiyo haramu. Wawekezaji hao wanadaiwa kunyakua vipande vya ardhi na kujenga majumba ya kibiashara kinyume cha sheria. Serikali ya Meru imetoa onyo kuwa itabomoa majengo yote na kuchukua hatua za kisheria.
Anybody who knows that he has put up a structure blocking the access road or even on the road reserve to kindly demolish it on time.
Maafisa hao waligundua jinsi wanyakuzi hao waliharibu mazingira kwa kukata miti na kisha kuitumia kuendeleza ujenzi.
This is public land grabbed and somebody wants to make his private property.
Swala la unyakuzi wa ardhi nchini si swala geni na bila shaka linahitaji suluhu ya haraka iwapo ardhi ya umma itawafaidi Wakenya kimaendeleo.
Unaona hii? This is where the government.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.